Oh. Moze. Moze. Da. Miaka mingi sana sasa. Vipi, mbona unafanya kazi za ovyo namna hii? Unajizalilisha eh? Na wakati nyumbani kwenu kuna maisha mazuri. Au sio Moze wewe?
Hivi nyie ndugu zangu mna maisha gani nyie? Kuto kumchunguza mtu. Eh? Nifanye hiki mshasema, tufanye hivi mnaongea. Eh? Unakuwa kama mtoto wa kike hivyo.
Kaza, usipokaza utakazwa. Bisho. Ah, I say.
Niambie.
Hamna kitu.
Unajua tumeishi muda sasa na tumeishi vizuri, tunapendana, tunajaliana kwa kila jambo. Mi kitu ambacho nilikuwa nakipenda au ni ambacho nilikuwa nakihitaji kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Ningependa tupendane daima milele, na hata kama tukiingia kwenye ndoa kabisa rasmi, usije ukabadilika.
Usijali. Unajua kabisa kwamba mimi ni mali yako.
Ndio.
Na niko hapo kwa ajili yako, kwa hiyo ondoa shaka.
Unajua kuwa mali yangu sio shida. Unajua nyinyi wanawake muda wote ule mnabadilika. Unaona? Kwa hiyo sitaki kuja kuwa na mwanamke ambaye ni kama kinyonga anabadilika badilika, unaona? Yaani niendelee kujivunia ninavyoendelea kupata raha sasa hivi, raha izidi mara 100 zaidi.
Kwa hiyo huna imani na mke wako mtarajiwa?
Siwezi kusema kwamba sina imani na wewe, ila najaribu tu kukusihi na kukuambia kile ambacho kiko moyoni, au hujapenda?
Usijali.
Musa! Musa! We Musa! Musa!
Naam Mayanga. Salama kaka, niambie. Oh. I see, asante sana, nashukuru kaka. Nashukuru sana. Hakuna kitu kingine. Kingekuwepo ningekwambia tu. Okay, poa, kazi njema. Haya haya. Ndo kama nilivyokuambia. Naomba tu unipende, tupendane, tuishi miaka yote.
Usijali, mimi ni wa kwako tu.
Asante. Na nashukuru sana kusikia hivyo. Twenda tukapumzike. Maana hapa nje.
Wewe tena.
Twenzetu.
Mimi mwanangu nimekuita leo. Kila siku naniambia nikwambie ukweli kwamba nilifilisika kwa sababu gani. Leo nakuacha uwazi mtoto wangu.
Mimi sawa nilikuwa na mali, halafu ni wazaa nyinyi tofauti tofauti, dada yenu baba mwingine na wewe baba mwingine. Alionifilisi kabisa akanibia kila kitu, hati nini, kila kitu, ni kaka yako ndo alionilositisha mimi, akaniacha mikono tupu. Yaani dada yako aliondoka hapa, enda akamtafute, mpaka leo hajampata, aliendaga wapi? Hicho hicho ndo kilichomfilisi, wala sio kwamba sijui nilipata baba mwingine sijui ndo akaila mali. Hapana, ni ndugu yako ambao mmechangia mama, ila mnaachana baba, ndo aliyofanya yote hayo. Nilikuwa na gesi, nilikuwa na nyumba ya kuishi, maisha yangu yalikuwa ni mazuri tu. Ndo umekuta maisha yetu ndio haya haya ya kimaskini. Mimi sikuwa hivyo mtoto wangu, na kweli huko mitaani ulikuwa unayapata maneno mengi kwamba wewe mama yako alikuwa tajiri. Ndio maana mwanangu ulikuwa unaumia sana.
Mama, mama shikamoo.
Marahaba.
Salama mama. Za kwako?
Nzuri, umemkaje?
Nashukuru Mungu nimeamka vizuri. Hivi mama, ni lini utanipatia haki yangu na mimi nikaanze maisha yangu? Kwa sababu nimekuwa nikikwambia mara kwa mara kwamba mama, mimi tayari nimeshakuwa. Nahitaji kianzio na mimi nikaanze maisha yangu. Nitakaa hapa nyumbani toka lini? Au mpaka lini? Mama, mimi nahitaji nyenzo nikaanze maisha yangu. Basi.
Patie mtaji mama. Wewe nikupatie mtaji kabisa.
Kwani mama kuna nini ukinipatia mtaji mimi?
Uweze ukapata mtaji mpaka utulie. Unajiona umetulia hapo wewe?
Hebu ngoja kwanza nikae mama, mimi tuzungumze vizuri. Unaposema kwamba mama bado mimi sijakuwa, unamaanisha nini labda?
Namaanisha hivi, biashara huiwezi wewe. Huwezi biashara wewe. Kukua umekuwa, lakini akili yako bado ya kumiliki pesa.
Unajua mama unafurahisha sana. Lakini muda mwingine najivunia kuwa na mama kama wewe. Lakini muda mwingine najiuliza kwamba kosa langu au kosa lako liko upande gani? Hivi mama, kwa umri niliofikia mimi hapa, unaweza ukaniambia sina uwezo wa kuendesha mali? Nisikilize mama. Mimi ninachohitaji ni mtaji. Ninachohitaji ni kianzio cha maisha. Nikapambane kivyangu. Sitaki kutegemea mali za hapa nyumbani.
Ukumbuke dada yako tunamsomesha.
Hapo hapo kwa dada. Yaani mama, sasa hapo umegusa sehemu ambayo mimi wala sikutaka tuizungumzie. Kwa sababu unapozungumzia dada, kila mtu ana akili yake. Kila mtu ana mfumo wake wa kutafakari. Kwanza yule dada mimi sio wa damu, tumechangia tu mama kama wewe, lakini ni wa baba mwingine. Je, kama amefuata akili za babake?
Ishia hapa.
Nisikilize mama, usitake kabisa kunifananisha mimi na dada. Vitu viwili tofauti. Positive and negative. So usinifananishe na dada. Mimi ninachohitaji ni pesa nikaanze maisha yangu.
Unataka kuniambia sio ndugu yako?
Of course, naweza nikasema sio ndugu yangu kwa sababu tumeshare mama.
Kwa hiyo babake yeye ndio ukoo wake kule, kwa sababu huwa tunaangalia kwa baba sio kwa mama.
Jibu, hupati pesa. Unakosa nini nyumbani hapa? Kila kitu kipo. Never. Pati pesa.
Mimi nilichokizungumza nimemaliza. Nahitaji pesa, nahitaji kianzio nikaanze maisha yangu. Nimemaliza.